Magula, ndugu yangu. Yaani ndugu yangu nahisi kabisa kufa. Ndugu yangu nitakufa, nitakufa ndugu yangu.
Popa, nini kilichokukuta rafiki yangu?
Yaani ndugu yangu Magula, naona kabisa naenda kuweka historia kubwa kwenye maisha yangu. Naona kabisa ndugu yangu historia hii ambayo sitosahau kwenye maisha yangu yote ndugu yangu. Nakufa mimi, nakufa, nakufa ndugu yangu, nakufa kabisa. Na unajiona hivi hivi kaka, nakufa.
Popa, hebu nyosha maelezo. Tatizo nini? Eh? Kimekukuta nini?
Kaka, na shida kubwa sana. Shida ambayo nilikuwa nayo nikwambia hapa kaka, unaweza kuchanganyikiwa hata wewe, hata unaweza kupagawa ndugu yangu. Ila tu kama ukijua mimi ndugu yako nakufa, lazima nife. Kifo hiki hapa nakiona kaka, nisaidie, nakufa ndugu yangu, nisaidie.
Hapana Popa, huwezi kufa. Nisikilize sasa. Nisubiri ndani au utakaa hapa nje?
Mimi nipo ndugu yangu, nipo hapa nje. Nipo kaka.
Ah, kaa hapa nisubirie.
Haina mbaya, haina mbaya ndugu yangu.
Vipi bwana afande? Nimekushtua sana sio? Nimesikia kila kitu ulichokuwa ukizungumza. Yote uliokuwa ukiongea hapa nimeyasikia. Na ndio maana nikaona nisikupe shida, nije mwenyewe hapa. Mwanzo nilikuacha, lakini sasa nimegundua kumbe ni kweli wewe unahitaji vita na mimi. Na ndio maana nimekuja sasa ili tumalizane.
Ni kweli kabisa kuwa serikali huwa haiamini ushirikina hata siku moja. Lakini kupitia macho yangu kile ambacho nakiona kwa sasa, true kabisa, kuwa wewe ni mshirikina na ni mchawi. Kwani mimi kosa langu ni nini? Eh? Na kwa nini Mungu unanipa adhabu zote hizi? Kwa nini shida zote zinanikabili mimi peke yangu tu? Mungu, nimekukosea wapi kwani? Alafu kuzingatia mimi ni askari polisi. Eh? Kweli kabisa hii kazi inishinda mimi kufanya kazi kweli mimi nishindwe, nifeli. Sasa hapo mimi nitakuwa askari au mimi nitakuwa sukari? Siwezi kukubali. Lazima nijue mwisho wake ni nini hili jambo.
Kumbe wewe ni mbishi sana sio? Ukubali? Kwa hiyo bado unataka kushindana na mimi? Hansi, mimi na wewe bado hatujamalizana. Kwa hiyo kubali, usikubali, ila bado hatujamalizana. Familia yako inakutegemea.
Na nafahamu kuwa mkeo amejifungua mtoto mdogo, ndio kwanza amejifungua sasa hivi, na iko ndicho kilichonifanya mimi nikubakishe wewe, kwa sababu yule malaika hana makosa. Sasa basi, kama unataka kuendelea kushindana na mimi, basi endelea, lakini lengo la mimi kuja hapa, nimekuja kukuonya na kukwambia kuwa ondoka kabisa katika eneo hili. Hakikisha hautorudi tena katika hili eneo, na sitaki kukuona hata mara moja. Na kama nitakuona tena katika eneo hili, basi nitakuua. Mimi naitwa Zozime. Kama utalisahau jina langu, basi unaweza kuniita Kifo. Hilo ndo jina langu. Sasa basi, kama utakaidi na utabaki katika eneo hili, basi nitakuua. Itakuwa sina msalie mtume.
Samahani kidogo, samahani sana kiongozi. Sasa vipi kuhusu usafiri wangu?
Labda nikuulize kitu kimoja. Usafiri na uhai wako, kipi bora? Maana katika hivi vitu viwili mimi nilitaka nichukue kimoja. Kwa hiyo nikurudishie usafiri, nikuchukue wewe au nibaki na huo usafiri?
Hapana, hapana. Basi inatosha kiongozi. Kama hivyo ndivyo, basi mimi nitapata tu daladala, nitapata daladala njiani, nitafika nyumbani, haina shida. Sijali. Usafiri tena basi.
Kama wewe dada yangu umekufa kifo cha kinyama na mimi kaka yako nikakosa la kufanya, hii inauma sana, inauma sana. Watu wamekuwa wanakufa kama kuku, wanakufa kinyama kikatili kabisa. Mimi nikishuhudia kwa macho yangu, siwezi kuvumilia kuona upumbavu ukiendelea. Ni bora tu nikatafute jinsi ya kufanya niepukane na hii dhama. Ni bora tu nikufuate huko ulipo. Nipo tayari kufa, nipo tayari